Nichukue fursa hii pia adhimu na aushi kuwapongeza, au sio bwana, Wanairinga. Wanairinga kuanzia wasanii wenyewe, lakini na uongozi wao. Of course wanajitoa, wanajituma kwa hichi ambacho wanakifanya. Basi watu ambao wanaona kama ni tija wajaribu kuweka nguvu, wajaribu kuweka mikono yao ili wafanye zaidi na zaidi, kwa sababu sanaa ni biashara. Umenifahamu vizuri eh?
Yeah. Neno lako ni lipi kwa wasanii ambao ni chipkizi ambao wanatamani kufika hizo level ambazo nyinyi mmeweza kufika? Una neno lipi la kuwaambia?
Kwa chipkizi yoyote, maneno mazuri ambayo inabidi ayachue kutoka kwangu au kwa mtu mwingine yoyote ni nidhamu. Hakuna kitu kama nidhamu. Kila mmoja akona tabia zake, kila mmoja ana namna ambavyo amelelewa, lakini ukishakuwa una nidhamu, umenielewa, lengo huwa alishafishi njia, lakini ukiwa una nidhamu basi kuna uwezekano kwa 98% ukafanikiwa.
Sawa. Miaka mitatu ya Rais Samia, una lipi la kuzungumzia kwenye tasnia ya filamu? Kipi ambacho kimebadilika?
Kwanza tukianza na jemedari mwenyewe, mama mchapakazi Daktari Samia Hassan Suluhu, Mungu amjalie sana, kila ajaye kwa shari, Mungu ajue yake siri, aivunje yake dhamiri, isiweze kusimama kwa mama yetu. Lakini mama ndio amekuwa mtu wa kwanza kuipigania hii industry, hata kama walikuwa watu, lakini Tanzania ina vitu vingi, ina ajenda nyingi, sekta za afya, umenifahamu vizuri, sekta za nini. Lakini mama alipofika Korea, kitu cha kwanza alichozungumza ni upande wa tasnia. Tumefahamiana vizuri, kutokana na sera ambayo anaiamua mama iweze kuwasaidia Watanzania na yani inaweza kuwapa ajira kwa kiasi gani. Kwa hiyo tathmini zake akaona hichi ndio kitu cha mwanzo cha kuweza kusimamia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hii awamu ya sita ameupiga mwingi, na mimi nichukue fursa hii pia kumpongeza. Leo tutamalaiki na hizi tuzo za mkoa wa Iringa zimefana, zimefanywa vizuri, wasanii wamejitahidi, wahariri na namna gani. Kwa hiyo wanahitaji vitu vidogo sana vya taaluma, vya kitaaluma, vya kimkakati, mkurabita nukta.
Na tuzo hizi zinazidi kutupa motisha wasanii wa Iringa na wasanii wote kwa ujumla, zinazidi kutupa hamasa ya kufanya kile kitu ambacho ndoto zetu tunazifanya, au pia niseme zinatuzidi kutuongezea ujuzi na kufanya kazi kwa moyo, ili tujue kabisa kazi zetu tunazozifanya mkoa wa Iringa pia una support pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutuongezea chochote kitu ambacho tunakiwania.
Wasanii wote ambao kwenye mkoa wa Iringa wajipange kufanya kazi bora, kwa sababu hata sisi tutarudi kufanya kazi katika mkoa wetu, ili kuleta motivation kwao, kufanya nao collaboration, ili tuweze kuwatambulisha kwenye platform zingine, kwa sababu na sisi Mungu atubariki katupa nafasi. Na kingine kizuri ni kwamba katika wasanii ambao Mheshimiwa Rais aliwaappoint kwa vidole kwamba huyu aende akawakilishe nchi, wasanii wengi tumetoka Iringa. Changamoto ya sanaa yetu ya uigizaji katika nchi hasa ni masoko, sio waigizaji. Waigizaji wako wengi wana vipaji, lakini masoko yamekuwa ni changamoto. Sasa kule ambako tumeenda kujifunza sisi, mkoa wa Iringa una bahati, tukiwa watu watatu wanne kutoka mkoa wa Iringa. Cha kwanza kabisa ni lazima tu create masoko yetu. Sisi soko letu ni la mkoa wa Iringa peke yake. Tukidili na hilo, kutokana na elimu ambayo sisi tumepata bahati kupata kule, tukaja kuiweka kuifeed hapa katika mkoa wetu, tunatoboa. Sisi kazi yetu ya sanaa wakanunua watu 500,000 tu. Sisi tuna watu milioni 3 I think katika mkoa wa Iringa. Lakini tukiuza hii sanaa kazi yetu kwa shilingi 500 katika watu 500,000 katika mkoa wa Iringa, tunakaribia milioni 50. Milioni 50 umeproduce kazi yako, umelipa watu na kitu cha juu kimepatikana. Namna kuingiza zile knowledge ambayo tumeipata kule kuiweka katika mkoa wetu. Na ndio maana ukifuatilia vizuri leo sisi wasanii ambao tunatoka mkoa wa Iringa tumekuja na wenzetu kutoka mikoa mingine, kwa sababu hata hivyo Mungu atubariki, tunakimbiza huko Dar es Salaam. Sisi tumetoka Iringa na tunawakimbiza. Tulipowaambia jamani, tunawaomba twende Iringa, wamekubali. Wako hapa siku mbili siku tatu, tunawapa support, wanatupa support na sisi tunawapa support katika kazi zao. Kwa hiyo niwaombe tu wasanii wote wa mkoa wa Iringa wajifeel sasa kwamba kuna ukombozi unakuja, na wewe wabunifu. Yaani usifanye kwa sababu namjua Msungu, namjua Gabo, namjua Ramata, namjua nani ndo atakubeba. Nataka tukuone una sanaa, fanya, jitume.
Nimechukua tuzo filamu bora ndefu, nimechukua mwigizaji bora kike, nimechukua na mwandishi bora.
Mwaka jana pia ulichukua tuzo eh? Ulichukua tuzo ngapi mwaka jana?
Ndio. Tatu.
Tatu tena. Bwana, hongera sana. Siri ni nini mpaka kuweza kuchukua tuzo mwaka jana tatu na mwaka huu pia tatu? Umeiwakilisha vyema kabisa wilaya ya Mufindi.
Ni kukazana kwa sababu sanaa unajua ni kama mazoezi, lakini pia ni kusoma. Umeona? Kwa hiyo tunapambana yani kwa kujifunza kila siku na kusoma alama za nyakati.
Okay. Sawa, jambo zuri. Tumeona pia wasanii wakubwa kutoka Dar es Salaam wameweza kufika hapa kwa ajili ya kusapoti hili swala. Neno lako ni lipi kwa wasanii ambao tayari wapo kwenye game, hususan Lamata, tunamwona pale Gabo, una neno gani kwao?
Mimi nachoomba watu pushi sisi kama underground, kwa sababu tunajitahidi kufanya kwa uwezo wetu, lakini kazi zinakuwa sio bora, lakini kwa uwezo wetu sisi tunafanya pale ambapo sisi tunaishia. Lakini kama angekuwa anatushika sisi mkono at least basi tungefika sehemu.